Unatoka wapi na unafanya nini, alafu Peris pia atajitambulisha.
Kwa majina yangu ni Christine Shtemi, natoka Bumini, Mumias East Sub County. Nafanya mradi wa viatu. Mheshimiwa alituletea kutengeneza viatu, akatuletea walimu ambao wamefuzu, na hivi sasa tuna viatu ambazo tunatengeneza tavis za watoto ambao wanasoma na zingine ni executive za wanaume. Tumepewa hizo example mbili ambazo saa hizi tumejua, tunanunua material wenyewe na tunachora, tunashona. Hii inaitwa kobla ambayo tunatumia kugonga gonga tukitengeneza viatu. Hizi ndio ambazo tumetengeneza na sisi wenyewe tunajitegemea. Mheshimiwa ametuletea mradi mzuri ambayo imeinua wamama. Saa hizi mama huwezi enda kwa mshene, unakaa mwenyewe ukitengeneza vitu zako na mwenyewe unapata hapo sukari, unapata chumvi na tunaendelea hivyo. Tunashukuru mheshimiwa wetu ambaye ni PK Salasya, mtoto wetu ambaye tunapenda kabisa. Ametuletea miradi, hata ukituona hivi kama mimi hivi ni mama mjane, lakini saizi sionekani mjane. At least ameniinua na sisi tuna imani ya kwamba na pia sisi tutainua wengine huko nyuma.
Asante. Nimpe Bi Peris nafasi.
Kwa majina ni Peris Were kutoka Habakaya, Mumias East. Kitu ya kwanza nashukuru mheshimiwa sana kwa kutupea huu mradi kwa sababu umefanya hatukai nyumbani kukombana na wazee wala kukombana na majirani. Hii mat, kitu ya kwanza nitamshukuru sana kwa sababu mi sikuwa najua hii mat unaweza tengeneza kwa mikono, lakini hii mat tunatumia uzi na shindano inaitwa crochet, alafu uzi inakuanga hii tunatumianga na rula, tunakata kwa mkono, alafu kuna mesh inanunuliwa ni kama plastic, ni kitu ya kulast. Sasa kitu nasema tu wamama wakuje na vijana wakuje wajiunge pamoja tufanye hii kazi kwa bidii. Alafu kitu naendeleza kusema mheshimiwa kwa saa hii namshukuru sana kwa sababu ametufundisha maneno ya yenye tulikuwa hatujui, na sasa kwa saa hivi alitoa walimu Nairobi. Kwa saa hivi akitaka walimu ni sisi wenyewe, na anaweza tuchukua tena tupeleke mahali ili tufundishe tena wenzetu. Sasa hii mati yangu hii ukiona hivi ni ndogo, inawekwa mahali popote, unaweza weka hata kwa meza. Kwa meza tunatengenezanga zile zenye ziko bright color, alafu hii inaweza wekwa kwa sakafu hapa chini, unakanyaka miguu. Ukiwa na nyumba yenye imetengenezwa hapo chini, usikanyake chini upate ugonjwa ya baridi. Unaweka hivi saa ile umekaa na stare zako, unawekea miguu. Sasa mimi kitu na shukuru tu Mheshimiwa Peter Salasya amefanya sisi wamama hatuwezi omba chumvi, tuwezi kosana na wazee, sisi wenyewe tumejiajiri, kazi tunafanya. Na nashukuru sana, na ninajua tena tukiendelea hivyo wengi wetu watajua kweli wamama wanafanya kazi, wamama wa Mumias East na watatuunga pamoja.
Hebu niwaulize, ndo mradi huu uje kwamba mmetaja kwamba mheshimiwa amehusika, ni nyinyi mlienda kwa mheshimiwa na pendekezo kwamba tunaomba utuanzishie mradi huu, ama mheshimiwa mwenyewe aliwatafuta?
Hapana, mheshimiwa alikuja, alitangaza akasema kuna mradi yenye inastahili wamama wajiunge nayo, wajifundishe ili maisha yao isiwe ngumu. Yenye tulienda mali alikuwa akatuambia nilikuwa nawaitia nini, mjifundishe mradi, nimewaitia walimu wa vikundi 5. Sasa sisi tukaingia kilasi, tulifundishwa kwa siku 3. Huo mradi ilikuwa mwezi wa 3 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13. Sasa mwezi wa 4 tukaanza kufanya nini? Tukaanza kazi yetu sisi wenyewe na tupata tunaendelea.
Bi Christine, kutengeza viatu wewe ulisomea kwa muda gani?
Hata nasi pia tulienda kwa mheshimiwa tukafundishwa kwa siku 3 na ikaonekana viatu haiwezi kuwa kwa siku 3. Hata na leo hii tungali na walimu wetu ambao wanaendelea kutufundisha.
Naam.
Na hata saa hizi tunatarajia kwamba watufundishe viatu type mbalimbali, mifano mbalimbali za wamama zote.
Mhm.
Saa hizi tumejua hizi mifano mbili, lakini tunatarajia Mungu tukiendelea tutakuwa na miradi na examples nyingi, yani viatu ambayo ni sampuli nyingi, na tunauza na tunapata pesa, na tena tunahitaji wamama wengine wakuje wajiunge, kwa sababu wamama huko nyumbani wanasumbukana, lakini wakijiunga na mradi wa mheshimiwa, Mungu atapitia ndani na kuinua.
Mhm. Naam, naam. Mhm. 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 Mhm.
Na hata saa hizi tunaomba mheshimiwa wetu Mungu amuinue na mbariki sana, aendelee kuleta miradi East Mumias East na wamama wafaidike.
Ilivyo sasa hivi hii kutengeza viatu, mpo wangapi ambao mnatengeza viatu?
Saa hizi tuko wanafunzi 15 na walimu wawili.
Aha. Aha. Okay, kwa hivyo viatu hivi mnaletewa material alafu kuuza, mnauzaje nyinyi wenyewe mnafaidikaje?
Sasa tulipoanza, mheshimiwa alitununulia material ya kwanza.
Aha.
Saa hizi sisi wenyewe tunajitegemea.
Ehe. Aha.
Tunapouza viatu kama kitu fulani, tunaweza kuuzia kwa 1800, tunaweza kuuzia hata kwa 17 ama 15.
Mm.
Hiyo sasa 15 ndio mwisho kabisa.
Mhm. Naam.
Alafu tukipata hizo pesa tunaenda tunanunua material wenyewe, tunanunua ngozi, tunakuja na ngozi tunapima, tuko na measurements.
Aha. Aha. Mhm.
Tunapima, tunachora na kalamu, tunachukua, tunashona kwa kitu inaitwa lenses, yani tunachora na alafu tunaweka.
Mhm.
Ukienda kwa fundi unaweza pata fundi kuna kitu kingine kama kiatu imekaa hapo, lakini sio kiatu.
Ehe.
Sasa hiyo inaitwa lenses, tunaweka, tunafuruta wenyewe, tunajua vile tunashona.
Aha. Aha.
Tukishafuruta tunaweka hii sasa sole, na tunamalizana na kiatu, tunatoa hiyo, tunafunga viatu vyetu vizuri, tunapaka rangi, kiatu imeisha.
Sol. Mhm. Aha. Aha. Lakini inaonekana ni kama kazi ngumu sana yenye inahitaji nguvu ya mtu kama mwanaume. Wewe mwanamke mnafaulu aje kutengeza mpaka kiatu kitokee hivi?
Sio nguvu sana, ni hii ni ujuzi.
Aha. Ujuzi.
Ni ujuzi. Ukiona hii cobra ni kitu sasa, hii kiatu za zile tunafuruta, unagonga gonga tu kidogo
Mhm. Aha.
hivyo unatengeneza. Kuna hata cherehani, unaenda unashona, kuna mahali material unafika unaweka kwa cherehani unashona.
Aha. Aha.
Ukiangalia hizi zimeshonwa na cherehani, na mnakuja kupiga bika kidogo. Wamama tunatoa na tunaweza.
Mhm. Umesema kwamba mpo wanafunzi 15.
5.
Sasa hivi kama mlivyoanza kufanya nyinyi wenyewe shughuli hii, sijui kwa kuuza na kupata profit, kila mtu anajifanyia vyake, ni kulingana na uwezo wa mtu kwamba kama utaunda nyingi uuze pesa nyingi basi ndio hivyo, ama mnauza zote pamoja alafu mnagawana?
Tunafanya kama kikundi.
Aha.
Sasa sisi ni jamii moja.
Naam.
Nikienda na hizi viatu niuze, naleta hizo pesa.
Aha.
Tunaangalia kuna material gani tunakosa, tunaenda kununua.
Aha.
Yenye inabaki kidogo tunanunua sukari.
Aha. Naam, shukran. Bi Peris, kwenye kikundi chenu cha kutengeza mat mpo watu wangapi?
Tupo watu 23 wenye wako active sana, ni wanakuja kila siku tunashona mat.
Mhm. Mhm. Alafu kuuza pia mnauza alafu mnagawana pesa.
Kuuza tunauza mat. Kila memba tukimaliza kushona mat anatembea naye akitafuta customer.
Aha.
Alafu tukiuza tunarudisha pesa kwa kikundi, tuangalie ni nini tumekosa, tununue. Tukishamaliza kama tutakuwa tumebaki na sabuni, tena kila memba anapata sabuni yake akienda nayo nyumbani kutumia kwa matumizi.
Aha. Naam, labda kufikia sasa hivi mmeweza kuuza ni kwa muda gani kwanza? Mmeuza kwa muda gani viatu? Aha.
Viatu tulipojifunza tumeuza kwa muda wa miezi 2 sasa, mwezi wa 6 na wa 7.
Aha. Kwa miezi hiyo miwili mmeunda kima cha pesa kama ngapi?
Tulifikisha 40,000, tukanunua ngozi, tukanunua hii tunaita kobla.
Aha. Aha. Kobla. Naam.
Cherehani ndio tungali hatujapata, lakini tunatarajia Mungu tukipata cherehani sasa tutakuwa tukijimutu sana.
Mhm. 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 Naam, labda kuna changamoto ambayo mnapitia katika kutekeleza kazi hii, Peris?
Sasa changamoto zenye tuko nazo Za zile unatembeza hii mat, alafu ukifikia mtu kwa sababu haelewi, mwingine anakuambia hii kitu niuzie na 300.
Mhm.
Lakini sasa kwa vyenye mimi ni mfanyibiashara, siwezi muongelesha vibaya, iko tu nimuongeleshe vizuri, nimlete kwa njia ili ajue chenye ninafanya. Sasa inabidi ninamueleza hii hivi, ukiona hii kitu imeenda uzi saba, na hiyo uzi saba, chua hiyo mesh tena inanunuliwa kando, na hii uzi saba ni kitu kimoja mpaka saba. Sasa ukihesabu mesh, uhesabu na uzi, uhesabu na leba, hata mimi kwa hiyo mat nakula kitu kidogo. Sasa hapo inabidi uongeleshe customer vizuri ndio afanye nini, haelewe chenye unafanya. Na kuna wale wenye wamependezwa nayo wanachukua, na wengine wenye bado hawajajua, tungali tunawaongelesha polepole.
Kwa hivyo hii ndogo inaenda how much?
Hii ndogo nachukua na shilingi 1500. Alafu sasa kama hii kubwa hii ni 2 by 6, inachukuliwa na 10K.
Oh. Sawa. Mnatengeneza tu ya uzi ama kuna nyingine? Manake naonaga kwa maduka kuna zile za vitu material tofauti tofauti. Nyinyi zenu ni za uzi tu?
Hii zetu ni za uzi tu. Ndio tungali tuna train hii, lakini tunajua vyenye tumeanza na tuko na bidii, na kulingana na venye mheshimiwa anatupenda, tena hiyo ya mashini tutakuwa tukiwa nayo pamoja.
Naam. Shukran sana, manake kuna wengine, kikundi kingine nataka kije hapa. Labda nyinyi maono yenu na matarajio yenu ni yapi, na labda mngeomba msaidike vipi kufikia hapa mlipo?
Tunaomba kama sisi wa viatu, tunaomba market. Zikija kama mbele zenu hivi, mnaona kama ni vizuri, mnatuletea customers. Sisi wenyewe tukitafuta na pia nyinyi mkikutafutia, tunapata customer, tunauza, alafu tunapata material, tunajimudu ndani, hata sukari pia tunapata.
Aha. Vile vile.
Sasa mimi venye niko hapa hivi, naomba tu watu waelewe, watusupport na wasupport wamama wa Mumias East, ili tuende mbele, ili nasi watoto wetu wapate vyenye wanaweza pata school fees, na tuendelee tufanye kazi pamoja. Na ninaomba wale wenye wangali wanatamani kukuja, wakuje. Sasa sisi hivi ni walimu, tutawafundisha. Mheshimiwa asitoe wanafunzi wengine tena na walimu wengine tena Nairobi. Sisi wenyewe sasa ni walimu.
Naam.
Sasa mimi kitu namalizia nikisema, mimi napongeza sana Mheshimiwa Peter Salasya kwa sababu hakuchagua rika, hakuchagua umri. Hata wamama wakongwe wako huko, wametuma rambirambi zao, nikicha hapa nipeane shukurani za mheshimiwa. Na sasa hajachagua, hata mama wakongwe wanafanya hii kazi. Ukikutana na mama mwenye anafanya hii kazi hautaamini, lakini hamini anafanya.
Naam, shukran sana na tunaomba kwamba biashara zenu zinoge, sio?
Asante sana.
Na mtazamaji, wanawake hawa kutoka Mumias East ambao wanatekeleza kazi zao hizi mmeziona, na wapo kikundi kingine tutakuwa tunawakaribisha muda usio kwa mrefu.
West TV, tazama ilivyo.
Je, unajua kwamba kusoma kuhusu historia ya familia yako hukupa manufaa mengi? Katika kitabu Across Generations unapata hadithi inayokukuza kwa namna tofauti, kukusaidia kufahamu mengi na kuchukua hatua muhimu maishani. Across Generations ni kitabu kilichoandikwa na marehemu shujaa William Wanyonyi Masafu, na sasa unaweza pata kitabu hiki cha Across Generations kwa shilingi 2000 tu katika afisi za West Media Limited, Bungoma. Fanya malipo kupitia M-Pesa Paybill number 247247, account number 0724572928, account name ni Bookmark Africa Limited. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Caleb kwa nambari ya simu 0722743370.
Kote nchini.
Mbele, tuendelee.
NCBA. Go for it.
Karibu Westside Hotel. Inapatikana katika mandhari mazuri yenye hewa safi milimani mjini Kitale. Hoteli ya Westside ina chumba cha mikutano kilicho bora. Unapata kufurahia huduma za bure za Wi-Fi, projekta na huduma zingine. Kuna vyumba vya kulala vya standard na superior zilizo na mnato na mvuto. Unapata kufurahia vyakula vyetu vilivyo vitamu zaidi. Kuna bustani ya kupendeza. Kwa vinywaji vya aina zote, tembelea jumba la vinywaji kukata kiu, dimbwi la kuogelea na eneo la kuegesha magari. Tupate kwa nambari ya simu 0732993110 au 0719500635.
Kote nchini. Mbele, tuendelee. Mbele. Kenya twende mbele.
Kenya, Twende mbele.
tuendelee.
NCBA. Go for it.
West TV, tazama ilivyo.
Kuna mambo mazuri humo ndani. Haya, sawa. Kuna kikundi kingine cha wanawake hawa bado kutoka Mumias East, na kikundi hiki sasa tunao ambao wanatengeneza yogurt, kuna wa sabuni na vile vile kuna wa powder. Tukianza
Mi naitwa Egilai Omwanda kutoka Mumias East, Maraba.
Unafanya nini?
Mi ninaunda yogurt na mala.
Aha. Haya, katikati.
Mimi naitwa Evelyn Eva, ninaunda baking.
Ha.
Mi naitwa Francisca Temba Munyanya, natengeneza sabuni.
Aha. Labda niulize, nini kilikufanya uingie kwa kutengeza yogurt?
Kilichonifanya nianze kuunda, niliona peke yangu siwezi maisha ya kukaa nyumbani kung'ang'ana jinsi nilivyokuwa. Na mweshi akatuambia ya kuwa kuna fulani tunaweza anzisha na itusaidie kwa maisha yetu. Ndiposa tukaanza.
Kwa hivyo ulichaguliwa kwamba wewe ingia hapa kwa yogurt ama mwenyewe ulichagua kwamba acha mimi niende kwa kitengo ya yogurt?
Mwenyewe nilichagua tu.
Ulichagua kwa sababu utakuwa unakunywa kidogo, huwezi kunywa sabuni ama?
Nilichagua juu naweza uza, huwa nauza. Ninatumia pesa kwa nyumba, siingii mikono bure.
Naam.
Watoto wangu wako wanasoma, huwa nauza, ninarudi nyumbani na pesa. Yogurt yenyewe ninakunywa. So naona hata venye nimeng'ara.
Naam.
Niko smart.
Labda kutengeneza unatumia vitu kama gani, bidhaa zipi?
Huwa ninatumia sukari, ninatumia starch na culture. Na mala nayo ni culture peke yake tu.
Kwa hivyo yogurt unatumia muda gani kuunda, kiasi gani?
Huwa tunaunda, venye tulianza tukaanza na lita 10 Kwa siku.
Kwa siku.
Tukaanza siku ingine ya pili ikawa lita 20. Lakini sasa kwa saa hii venye mheshimiwa ashatufunza na tukajua vizuri, huwa tunaunda kwa siku hata lita 40 ama lita 50.
Naam. Katika kikundi chenyu cha kutengeza yogurt mko watu wangapi?
Tuko watu 40.
40.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo mkitengeza hivyo siku lita 40 50 mnauza yote.
Tunauza yote.
Aha. Okay, na wakati mnapouza haya malipo mnapata kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki ama
Haya malipo tunalipwa kwa wiki.
Kwa wiki?
Yeah.
Kwa mfano kwa wiki tu kama mmeuza vizuri unapata pesa ngapi?
Huwa tunapata 6.
6,000 kwa wiki. Wow.
Kwa wiki.
Wow. Naam, mwenzetu anaunda baking powder. Wewe naye jamani, baking hii unaundaje kwa mfano?
Hii baking ninatengeneza nini kangumu. Sasa ninachanganya ndimu, vanilla, cardamom, sukari, inachanganya vizuri naitengeneza. Sasa kwa kikundi tunachakuana, wengine wanaanza kutembeza, wengine wanapeleka kwa maduka. Sasa ingine ikibaki na sisi group tunanunua. Sasa tukienda nyumbani mpaka tuko na kakitu. Sasa kama kwa wiki tunanunuanga unga bundle 2. Sasa kama kwa wiki tunatoanga 8,000.
Sasa mnatengeneza kangumu.
Tunatengeneza kangumu, mkate, scones na mkate.
Oh. Alafu mnauza.
Tunauza.
Kwa hivyo nyinyi mnakula hivi vyote hivyo. Sema kwamba hao wamesema kwa wanalipwa labda kwa wiki, na nyinyi?
Sisi tunalipwa kwa wiki mbili.
Wiki mbili. Kwa wiki mbili kama biashara ilinoga mnaenda na pesa ngapi?
Hapo tunaamuka na 700.
700 kwa wiki mbili. Lakini mandazi si watu wanakula kangumu, kangumu.
Watu wanakula sana.
Ehe. Lakini inakuwaje na hao wanatoka na 6000? Ni nini hatuelewi?
Saa zingine inakuwa na changamoto.
Ama watu ni wengi?
Watu ni wengi.
Kikundi chenu kina watu wangapi?
Tuko 35.
35. Okay. Hebu tuzungumzie mami sabuni. Sabuni hii mnaundaje? Mnatumia nini na nini?
Sabuni hii tunatumia maji, kuna kitu common salt, kuna kitu unga roll, ufasid, caustic soda. Hiyo ndio material ya sabuni. Tuko na kitu CMC.
Sasa ukitaka kuunda na hivyo vitu vyote ambavyo umetaja, maanake ni vingi, kuna kimoja kinatangulia kingine kinafuata, ama unaweza jumuisha tu vyote fua?
Hapana, unafuatisha.
Unafuatisha.
Yes.
Kwa hivyo ni shughuli ambayo inahitaji uwe na umakini sana.
Inatakana kuwa na umakini.
Kwenye kikundi chenu mko watu wangapi?
52.
52. Labda ishaitokea kwamba mtu amekuja akaunda sabuni mingi na akaunda vibaya, maanake alichanganya chemicals vibaya.
Bado.
Naam. Na sasa wakati mnatengeza hii sabuni, mnatengeza kama kiasi gani kwa siku, lita ngapi hivi?
Kwa siku tunatengeneza 100 liter.
100 liters. Na kama hii ulionayo ni kiasi kipi?
Hii ni kidogo tu.
Ni gram, ni mililita ngapi?
5, 5, 300 mili.
Ni ama grams ngapi? 3 milliliters.
Yes.
Naam. Sasa unauza kwa pesa ngapi?
50 bob.
50 bob. Na lita moja?
Lita moja 100.
Aha. Naam, labda katika kutengeneza sabuni kuna changamoto gani mnakumbana nazo?
Changamoto ni marketing. Watu wengi hawajajua. Sasa marketing ndio inakuwa ngumu ngumu tu.
Aha. Naam. Kwa hivyo mkapata soko nyinyi mko sawa.
Tuko sawa kabisa.
Lakini pale wakati mnajumuika pale na wengine kutengeza, hakuna ile labda huyu anaenda huku huyu anaenda kwingine, mnapata kwamba labda mwelewani, mnaishia kuharibu vitu.
Hapana, sio hivyo, tuko
Aha. Nini kinawafanya kwamba kuna ule mpangilio na kwamba labda vitu haviharibiki, vitu havichanganyiki?
sisi wenyewe tuko na wamama pale wakongwe sana.
Aha. Aha.
Wale wamama wako organize vizuri sana.
Aha. Naam.
Tunakuja asubuhi, tunaanza kazi by saa 4. Ikifika kitu saa 8 tunaenda.
Naam. Kwa hivyo wewe sasa hivi unaweza ukafunza wengine kutengeza sabuni na ikatengezeka vizuri.
Mi mwenyewe najua naweza kuwafunza.
Aha.
Tena sasa tunataka wamama wengine wakuje.
Aha.
Tuwe wengi sana. Sisi wenyewe tutawafunza.
Naam. Aha.
Na tukizungumzia kwa ujumla, maanake najua kwamba sio wanawake wote wa Mumias East wako katika hiki kikundi chenu. Sijui mwanamke yule ambaye anawatizama kutoka kule Mumias East na angependa pia akuwe part of you, anafanyaje ndo akuja ajiunge nanyi, labda atengeze yogurt, atengeze kama ni sabuni, mat?
Akuje CDF.
Aha. Kuna procedure kwamba labda kuna pesa za kujisajili ama unahitaji kufanya nini?
Hapana, sisi hatuwezi kubali ajiandikishe, sababu hii ni maono kutoka kwa mheshimiwa.
Aha. Mm. Ehe. Aha.
Alitaka kuempower wamama, kufukuza umaskini Mumias East.
Naam. Mhm.
Tuko na faida, tunatengeneza sabuni yetu, tunauza, tunapata mkate wa kila siku.
Aha. Aha.
Sasa hiyo ni shukrani kutoka kwa shukrani yenye tunapatia mheshimiwa, sababu yeye ametupea tujiandike wenyewe.
Mhm. Mhm. Naam. Najua kwamba katika kikundi chenu hiki kinajumuisha kina mama kutoka sehemu tofauti ya Mumias East na kila mtu ana mambo yake. Kuna yule ameolewa, kuna mjane, unanielewa? Sijui ambao nyinyi kuna yote ambaye ameolewa na mume?
Ndiyo mimi.
Wewe una mume sio? Mume wako usikie kwamba umepata mradi huu na upo pale, alikusupport ama alisema kwamba hapana, achana naye, manake unasikia kwamba wanaume ukisikia mwanaume anza kupata pesa wanaingiza baridi. Wewe ilikuwaje?
Wangu amependa sana, sababu nikitoka huko nimebebako sukari, niko na mkate.
Aha. Naam. Ehe. Naam. Labda kwa mwanamke ambaye yuko Mumias East anatamani sana ajiunge nanyi, lakini mumewe ni kizungumkuti, hataki ajiunge nanyi. Unaweza mshauri vipi huyo mwanaume ambaye anamkazia kujiunga nanyi?
Mimi upande wangu
Mhm.
nimeonelea awachilie huyo mama, sababu mambo ni mazuri, sababu kulingana na waheshimiwa wenye walikuwa huko nyuma sijawahi ona maneno mazuri kama haya.
Mhm. Mm.
Mimi sikuwa najua kutengeneza sabuni.
Mm.
Nilikuwa tunafanya biashara.
Naam.
Lakini saa hii naweza apply tenda nipeleke sabuni shuleni nipate pesa niandikiwe cheki.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Hebu nikiuliza, hey, huyu wetu wa nani?
Eglai. Eglai.
Eglai wa yogurt.
Yeah.
Labda malengo yenu yepi katika kutengeneza yogurt, labda unatamani kwamba nini kifanyike ili muweze kupiga hatua?
Lengo yetu sisi tumeshukuru mheshimiwa, hivi karibuni ameshaanza letea wamoja wetu ng'ombe za kuanza kuvuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huwa tunaendelea tunakamua maziwa, tunaendelesha na huu mradi wa yogurt, na ningependa au ninatamani tu jambo lenye niko nalo ili na mawazo yenye nawaza hii, yeye pia ni mmoja wao ametuunga mkono na akatuambia ya kuwa anataka tufungulie kampuni yetu.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hilo jambo tumeshukuru liko njia, limefika tayari.
Naam. Mhm.
Na ninaelimisha wenzangu ambao wanakaa nyumbani waje tufanyie pamoja. Kwa nyumba mtu mmoja uwezi, lakini mkiwa wawili mtasaidiana.
Mm. Naam.
Huyu akiendea huku na huyu naye anarudi na hii.
Mhm.
Ndio posa utapata maisha imekuwa rahisi kwa nyumba.
Mhm.
Napata watoto wanasoma, wanakula na wanaishi.
Mhm.
Yeah.
Naam, kwa mwenzetu wa Kubek, unahisi kwamba malengo yenu ni gani na msaidiwe vipi labda ama nini kwamba hatua?
Mimi lengo langu nataka mheshimiwa tena yani atupee motisho, kwa sababu alitutoa mbali, tulikuwa kwa giza tangu tujawahi hata tumefika mahali penye hatujafika.
Aha. Aha. Mm. Naam. Naam.
Ndio sasa naona sasa tuenuka hata tupite hapo, hata tumeng'ara, hata ukiona sasa hata mwili si mbaya.
Mhm. Mhm. Naam.
Tumekula sawa.
Aha.
Ukifika nyumbani watoto wanasikia vizuri, chai wanakunywa.
Naam.
Ukifika sokoni unabeba kikapu.
Ehe.
Sasa ametuweka mahali pazuri.
Naam.
Sasa tunaomba tu Mungu tena tusonge hatua, tupite hapo.
Aha. Naam, shukran. Naona muda wetu umetupa kidogo, labda neno lenu kwa Mnaweza tukianza na Eglay.
Na washauri wakuje tufanyie pamoja na tuendelee kupenda mheshimiwa wetu PK. Ni mheshimiwa wetu ambaye ana maendeleo barubaru, ametulinda vyema na tunashukuru. Wengine wao wenye wako na moyo waje tufanyie pamoja ili tusaidiane tusonge mbele. Na sisi tuko nyuma ya mheshimiwa wetu wa Mumias East, hata tuacha tuko na yeye na tunaendelesha maisha na yeye pamoja na yeye pia. Asante.
Naam. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni shukrani kwa mheshimiwa. Mimi napika shukrani kubwa kwa mheshimiwa na azidi kutufungulia tukuwe na kampuni ya sabuni industry. Na wamama wanaokaa nyumbani, mimi nasema karibuni, wakuje tusaidiane. Sisi tuko kama walimu, tutawasaidia kuwaonyesha kutengeneza sabuni.
Mimi shukurani ya kwangu napikia Mheshimiwa Peter Salasya asante, ametuweka mahali pazuri. Nakaribisha tu mama wenzangu wenye wamekaa nyumbani wakuje tujiunge pamoja.
Na shukrani mtazamaji, kufikia hapo tuna la ziada ila kutamatisha kipindi chetu. Umekuwa wanawake kutoka Mumias East ambao wanafanya miradi ambayo imefadhiliwa wao, sasa wanajisimamia. Tuwatakieni kila laheri katika kazi zenu hizi.